Kwanza kabisa nianze kwa kuipongeza sana serikali kwa juhudi zake za kuinua kiwango cha ufaulu, na tunaona asilimia zikipanda kila siku, pengine ni kwa sababu wanafunzi wameongezeka zaidi mashuleni kwa sababu ya sera ya elimu bure kwa upande wa shule za msingi na sekondari. Sasa sisi kama Tulia Trust tunachofanya ni kuunga mkono juhudi za serikali kwa maana ya kuangalia maeneo ambayo tunaweza kuyafanyia kazi ili kuboresha viwango vya ufaulu. Sasa kwa mfano siku ya leo sisi tumeita kwamba ni siku ambayo tunataka kuinua viwango vya elimu kwa Mbeya Jiji kwa maana ya kwamba tunataka kutoa motisha kwa walimu, kwa shule, lakini pia kwa wanafunzi waliofanya vizuri. Na tunafahamu wazi mwanafunzi kufaulu hamtegemei mwalimu mmoja, anategemea walimu wengi. Na kwa sababu ndio kwanza tumeanza, tutaweka utaratibu mzuri ili kila mwalimu katika mwaka mzima ule awe anaangaliwa yupi yuko vizuri zaidi ya mwingine. Kwa hiyo tutaendelea na utaratibu. Kwa hiyo tumetoa leo motisha kwa wanafunzi waliofanya vizuri kwa shule za Mbeya Jiji, shule za serikali, lakini pia shule binafsi. Na pia tumetoa motisha kwa walimu waliofanya vizuri kwenye shule za serikali na shule binafsi, lakini pia shule zilizofanya vizuri, shule binafsi na shule za serikali. Kwa hiyo tunaamini kwamba hili zoezi tulilolifanya leo litaweza kuchochea walimu kufanya kazi kwa bidii zaidi, kwa maana ya kwamba wanajua hata wao wanafunzi wakifaulu vizuri, pamoja na kwamba watafurahi kwamba wanafunzi wao wamefanya vizuri, lakini watapata pia zawadi kwa kufundisha vizuri na watoto kufaulu masomo yao. Jambo lingine ambalo tumelifanya siku ya leo ni la kugawa kompyuta kwa shule 10 za Mbeya Jiji. Tumegawa kompyuta 50 ambazo zina thamani ya milioni 100. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hizi zote fedha zimetumika kwa ajili ya kuinua viwango vya elimu hapa Mbeya Jiji. Na niseme wazi, hizi kompyuta zimetolewa sio kwa ajili ya walimu ama kwa ajili ya wanafunzi, lakini zimetolewa kwa shule kwa maana ya kwamba zitawasaidia wanafunzi kujifunza masomo ya teknolojia ama tehama, lakini pia zitawasaidia walimu kujitayarisha vizuri katika yale masomo ya kompyuta, lakini pia kutayarisha vipindi vyao ama hata mazoezi ambayo watoto wanatakiwa kufanya hapa na pale. Kwa hiyo katika mazingira haya naweza kusema huu ni mwanzo mzuri na walimu wameitikia vizuri. Wamekuja walimu ambao shule zao zimefanya vizuri, hata zile shule ambazo hazikufanya vizuri wote walikuwepo. Kwa hiyo tumefanya tukio hili la ujumuishi ili wote wanapokuja namna hii ni fursa kwao kuona kwamba wale waliofanya vizuri basi wanapongezwa, wanapewa vyeti, lakini pia wanapewa fedha taslimu kwa kufanya vizuri, ili na yeye afanye bidii zaidi darasani akijua kwamba iko siku hata yeye tutamtambua kwa mchango wake mkubwa aliyoutoa. Zoezi hili litakuwa endelevu na tunatamani tufike kwenye wilaya zote za mkoa wa Mbeya, lakini pia tunatamani tufike mikoa yote, ndio lengo letu. Kwa hiyo tumeanzia Mbeya Jiji kwa sababu tumegundua tukichukua mkoa mzima kwa wakati mmoja kuna shule kadhaa zinapelea. Nitatoa mfano, mwaka huu tumefanya Mbeya Jiji, lakini mwaka jana tulifanya zawadi za mkoa, lakini pia tulifanya kwa wilaya ya Rungwe. Kwa hiyo si kwamba ndio tumeanza Mbeya mjini, lakini sasa hatujaweza kufanya matukio yote mawili kwa maana ya kwamba wilaya ya Rungwe na Mbeya Jiji. Kwa safari hii tumefanya Mbeya Jiji na naamini tunajipanga vizuri zaidi, na wadau kadri tunavyopata tutaweza pengine kufikia mahali ambapo tutafanya wilaya mbili kwa wakati mmoja au pengine wilaya zote tulizonazo kwa wakati mmoja. Lakini tunatamani tupandishe viwango vya elimu. Sawa, sasa hivi tumeanzia Mbeya, lakini tunatamani viwango vya elimu vipande kwa maana ya nchi nzima, kama ambavyo serikali inafanya kazi nchi nzima, lakini sisi na wadau wetu tumeanzia hapa na tutawafikia kila mahali.
Leo hii tulikuwa na ndugu yetu Dr. Tulia amejaribu kwa namna moja ama nyingine kutusapoti kompyuta 20, kompyuta 50 zenye thamani ya milioni 100 ambazo ni msaada na yeye kapata. Sijui umeelewa mpaka hapo. Kwa kuna wadau kumbe wamesaidia Tulia Trust, lakini vile vile yeye kwa mapenzi yake akaona kwamba zifike kwenye mashule na zimegawanywa kwa shule 10 ambazo tunaamini kabisa watoto wetu wataenjoy na kupata taaluma ambayo ni bora zaidi. Kwa hiyo pia ni kwamba kama kuna wadau wengine, na mmeona jambo ambalo limefanyika leo ni la zaidi ya milioni 114.
Kwa sababu tukizingatia kompyuta peke yake ni karibu milioni 100. Tukija chakula, tukija zawadi ni karibu milioni 14. Tukizungumzia chakula na masuala mengine tunakwenda karibu kwenye milioni 120 kwa siku hii ya leo tu. Kwa hiyo ni tukio kubwa sana ambalo niwaalike pia wadau wengine wanaoona kwamba wana dhamira ya dhati isiyo na masharti. Dhamira ya dhati, mnielewe vizuri, isiyo na masharti, ambayo wanaweza pia kutuvusha kutoka hapa tulipo kuelekea mahala pengine.